Wakili Madeleka, tarehe 22 Januari Chadema ikapata matokeo mapya ya uongozi mpya ndani ya chama Mlimani City pale, nakumbuka vizuri ulikuwepo.
Ndio.
Kutokea pale, pengine na wewe ulikuwa ni mmoja kati ya wale ambao hawakufurahishwa na matokeo yaliyotoka pale siku ile, kwamba uongozi mpya wa Tundu Antipas Lissu pamoja na John Heche na wengineo ambao walikuwa wapya sana ndani ya chama, pengine uliondoka pale ukiwa na maumivu, kutokufurahishwa, ukaamua na wewe ung'atuke.
Kama utakuwa unafuatilia historia ya uchaguzi wa Chadema ambao ulifikia kilele chake mwezi Januari mwaka 2025. Mimi ni miongoni mwa watu waliofurahia sana uchaguzi ule. Kwa nini? Kwa sababu mgombea niliyekuwa namuunga mkono wakati wote, Tundu Antipas Lissu, alishinda. Yaani katika watu ambao walisimama kidete, angalia rekodi zipo. Wakili aliyesimama hadharani kwenye midahalo iliyorushwa na vyombo vya habari mbalimbali ni mimi Peter Madeleka kumuunga mkono Tundu Lissu. Lakini wakati namuunga mkono ili achaguliwe na wajumbe wa mkutano mkuu wa Chadema kuwa mwenyekiti mpya wa Chadema, hakuna mahala popote Tundu Lissu alisema akiingia madarakani atazuia uchaguzi. Hakuna mahala alisema hivyo. Na laiti kama angesema hivyo nisingemuunga mkono, kwa sababu angekuwa anakwenda kuingilia haki za watu ambao ni wanachadema na watu wengine kushiriki uchaguzi, kwa sababu uchaguzi ni takwa la kikatiba, ni takwa la kisheria. Lakini kama kuna changamoto zinazofanya hilo takwa, hiyo haki isiwepo, wajibu wa mwananchi kwenda kushiriki ndio silaha pekee ya kuweza kuondoa zile changamoto na sio kuzuia, kwa sababu kuzuia uchaguzi ni jinai. Na nikwambie tu ni jinai kwa sababu gani? Ni jinai kwa sababu utakuwa unaingilia haki za watu wengine, na kuingilia haki za watu wengine ni jambo ambalo halikubaliki kwa mujibu wa katiba.
Unaonekana kama msaliti hivi sasa kutoka katika chama ambacho kinajiita ni chama kikuu cha upinzani Tanzania, na wewe ulikuwa ni mmoja kati ya askari ambao walikuwa mstari wa mbele kabisa, front line tunasema hivyo, lakini umetimkia ACT Wazalendo. Inakupa amani gani kuendelea kuwa ACT Wazalendo hivi sasa?
Kwanza msamiati wa neno msaliti nadhani Watanzania hawaujui vizuri. Umesaliti kuhusu nini? Yaani ukimuuliza mtu swali kwamba unasema Madeleka amesaliti kuhama Chadema. Kuhama sio usaliti, ndio maana nakwambia uongozi wa juu karibia robo ya uongozi ule wametoka vyama vingine. Hakuna muasisi pale juu pale. Ukimwacha John Mnyika, hakuna muasisi pale. Hata John Mnyika sio muasisi. Hata John Mnyika sio muasisi, sababu Chadema imeasisiwa mwaka 1993 mwezi Julai ndio imepata usajili wa kudumu. Lakini wengine wamehama kutoka chama kimoja kwenda kingine kwa nyakati tofauti. Sasa ingekuwa kuhama chama kimoja kwenda kingine ni usaliti, basi hao kina Lissu waliohama kutoka NCCR Mageuzi walifanya usaliti kwa kuvihama vyama vyao. Akina Godbless Lema walikuwa ni usaliti kwa kuhama vyama vyao na kuja Chadema. Kwa hiyo kuhama sio usaliti. Nimesema hivi, ibara ya 20 ya katiba ya Tanzania inatoa uhuru kwa mtu yeyote kujiunga na chama chochote wakati wowote, lakini afanye hivyo kwa hiari yake.
Kwa hiyo Wakili Madeleka, umetoka Chadema kwa sababu hauna maslahi napo, ukaona kuna mahali umefika sasa hunufaiki na mfumo uliopo sasa, ama hilo tunaweza tukalizungumzaje?
Ni kweli, kwa sababu kama chama akishiriki uchaguzi sasa hiyo dola watawezaje kuchukua dola?
Lakini Chadema wako ni ajenda ambayo ilianzishwa wakiwa na mtazamo kwamba wanataka waweke sawa baadhi ya mambo, mfumo kwa ujumla wake uchaguzi, waingie kushiriki. Kutoka kwako huoni kama ni kwamba umesaliti harakati ama mapambano ambayo mlikuwa mna?
Nimesaliti vipi? Kwa sababu chama nilichopo mimi sasa hivi hakina dola kama ilivyo Chadema. Ni chama ambacho kinahangaika ili kuweze kupata dola. Chadema inahangaika ipate dola, TLP inahangaika kupata dola, CUF inahangaika kupata dola. Kwa hiyo kutoka chama kimoja kwenda kingine sio usaliti, bado niko kule kule.
Dhamira ya vyama vya upinzani kote tuseme duniani ni kuhakikisha kwamba wanaikamata dola. Umekwenda ACT Wazalendo, unaamini kwamba mtakamata dola sasa, ama ACT Wazalendo upo unafanya nini pale?
Kwanza ACT Wazalendo ni chama cha siasa kama vilivyo vyama vingine vyote vyenye usajili wa kudumu katika nchi yetu. Huku hakuna wasaliti, watu wamenyoka hivi kama lula.
Chadema kuna wasaliti.
Wapo wengi, sababu Lissu sikawataja waliopokea pesa. Na moja kati ya sababu ya kutaka mabadiliko ya uongozi ndani ya Chadema ilikuwa ni hiyo, kwamba imeshaonekana kuna baadhi ya watu ndani ya Chadema wanatumika. Taarifa hiyo haijawahi kukanushwa popote, haijawahi kukanushwa. Na haiwezi kukanushwa kwa sababu mtu aliyesema anaaminika. Anaaminika ndani ya Chadema kwamba ni msema kweli, ni mpambanaji wa siku zote, aliyesimama kwenye anachokiamini. Kasema ndani ya Chadema kuna watu wamepewa rushwa, chama kimeshauzwa.
Labda Wakili Peter Madeleka,
Kuhusu maridhiano, kuna maridhiano yalifanyika kati ya CCM na Chadema, maridhiano ambayo wanaenda kufanya kwa ajili ya maslahi ya nchi.
Lakini unawezaje kuwachukua Chadema peke yao afu vyama vingine ukaviacha?
Aliyekuwa mwenyekiti Freeman Aikaeli Mbowe, ambaye alikuwa mwenyekiti wako Madeleka,
Si wa Chadema au ni wa ACT alikuwa? Si wa Chadema?
wa Chadema, na labda pengine kama endapo Freeman angeendelea kuwa mwenyekiti ungeondoka bado?
Ndio. Mimi sizungumzii personalities.
Nakuelewa.
Mimi nazungumzia kwamba Chadema kama taasisi ndio ilikuwa na ukaribu sana na CCM kwa nyakati tofauti kuanzia mwaka 2021. Chadema na CCM wamekuwa wakijifungia wao wenyewe kujadili mambo ambayo si hatuyajui. Hao maridhiano ulishawahi kuona yamewekwa hadharani, wanaongea kuhusu nini? Ndio maana inawezekana walikubaliana Chadema asishiriki uchaguzi mwaka huu, ndio kitu ambacho wanakifanya. Sababu ingekuwa ni ubovu wa katiba tu, ingekuwa ni ubovu wa sheria, Chadema asingeshiriki chaguzi zote zilizopita. Sababu sheria bado ni zile zile. Kwa sababu Rais Samia kwa nyakati tofauti aliviitisha vyama vyote vikae vizungumze nchi inaelekea wapi baada tu ya kuingia madarakani. Chadema wakasema wao wanataka mkutano wao peke yao na rais, hawataki mkutano na vyama vingine. Yaani wao peke yao waende. Peke yao wanaenda kuongea nini? Ndio maana nimekuambia ndugu mtangazaji kwamba moja kati ya kitu ambacho sisi ACT Wazalendo hatukitaki ni sifa za kijinga. Ziko hizi mbili. Sisi hatutaki sifa ya kuwa chama kikuu cha upinzani. Wala sisi hatutaki sifa ya kuwa tunajaza watu kwenye mikutano. Kwa sababu kwenye nchi hii hata ukiwa chama kikuu cha upinzani inakusaidia nini? Bado huwezi kushika dola, bado huwezi kukusanya kodi za wananchi, bado huwezi kuondoa matatizo ya wananchi. Yaani chama kikuu cha upinzani na chama chochote kingine kile cha upinzani, hadhi yao ni hii moja, vyote ni vyama vya nini?
Moja.
Vya upinzani.
Madeleka hapo hapo kabla sijasahau hili.
Ndio. Ndio.
Kama vyama vya upinzani vina mtazamo huo kwamba no matter what hawezi kushika dola, kwa nini mnafanya siasa?
Sio hawawezi kushika dola, bado hawajashika dola.
Kwa hiyo inajulikana kuna shida katika mfumo, kwamba ni dhahiri mnakiri kwamba hamwezi kushika dola.
Yaani sijasema hivyo, hujanielewa. Nimesema hivi, sisi hatutaki sifa za kijinga ambazo ni mbili. Hatutaki kuwa chama kikuu cha upinzani. Sisi tunataka kuwa chama kiongozi, tuweze kushika dola, tuongoze nchi. Kwa sababu ukiwa chama kikuu cha upinzani haikusaidii wewe kuunda serikali, bado unakuwa ni mpinzani. Ukiwa chama ambacho unaitisha watu nyomi kwenye mkutano inajaa nyomi, haijatokea dunia nzima, haikusaidii kitu, kwa sababu pamoja na hiyo nyomi, polisi wakija kukamata na kukamata tu, na hiyo nyomi haisaidii kitu. Kwa hiyo sisi tunataka sifa zitakazotusaidia kushika dola. Kwa hiyo kumbe hilo linatufundisha kwamba sio wakati wote watu wengi wakiamua au kusimamia na kuamini kwenye jambo fulani, hilo jambo ndo linakuwa sahihi. Kwa mfano mimi nimeamua kuondoka Chadema baada ya kuona Chadema sasa inaenda kufanya vitu ambavyo haviwezi kuwasaidia Watanzania. Leo hii tuna sheria ya chaguzi za taifa, the National Elections Act, ya ambayo ni sura ya 343 ya sheria za Tanzania. Sheria ile inasema hivi, mshindi wa chaguzi zetu nchini hapa ni yule atakayekuwa amepata kura nyingi zilizopigwa. Kura nyingi zilizopigwa. Sasa sisi Chadema tusipokwenda kwenye uchaguzi, ACT Wazalendo tusipokwenda kwenye uchaguzi, CUF tusipokwenda kwenye uchaguzi, NCCR Mageuzi tusipokwenda kwenye uchaguzi, akaenda CCM peke yake, unadhani huo uchaguzi utakuwa sio halali? Ili kitu kiwe halali au kisiwe halali, tunaangalia ni kwa namna gani kinavunja sheria au kinaungwa mkono na sheria. Wale 10 wa CCM waliokwenda kupiga kura, akapatikana mshindi kutokana kwa wao wapiga kura 10. Kwa mujibu wa sheria hiyo niliyoitaja kifungu cha 80, mshindi ni yule atakayekuwa kapata kura nyingi.
Wakili Madeleka, wewe ni mwanasheria,
Ndio. Ndio.
kwa hali ya siasa iliyopo nchini
Ndio.
unaweza ukakiri kwamba haki inakanyagwa?
Hali ya siasa katika nchi yetu haijawahi kuwa nzuri hata siku moja tangu tumeingia kwenye mfumo wa vyama vingi. Haijawahi hata siku moja. Haki za raia zimekuwa zikikandamizwa, utawala wa sheria umekuwa ukikanyagwa, haki za binadamu haziheshimiwi, hakuna uwajibikaji wakati wote. Lakini yanayotokea leo hayakuanza leo, hayakusemwa leo kwa mara ya kwanza kwamba ni mabaya. Yamesemwa mwaka 1991.
Kwa nini awamu hii inaonekana ndo kama sarakasi zimekuwa nyingi?
Watu hawasomi tu historia. Yaani katiba mpya tumeanza kuidai leo. Kuna watu wameanza kudai katiba mpya hata kabla mfumo wa vyama vingi haujarasimishwa kwenye nchi yetu.
Watu kama kina James Mapalala, watu kama kina marehemu Balozi Christopher Kasanga Tumbo, orodha ni ndefu, wamekuwa wakidai hayo. Baadaye mwaka kuelekea mwanzoni mwa miaka ya 90, watu kama kina James Francis Mbatia, akina Prince Bagenda, na wengine wengi wakajiunganisha hapo kutaka mageuzi, akina James Mapalala. Ndio baadaye tukafikia hatua tulifikia mwezi Julai mwaka 92 mfumo wa vyama vingi ukaruhusiwa rasmi kwenye nchi yetu. Lakini mahitaji ya mfumo wa vyama vingi ambao ni wa haki, unaoaminika na unaoheshimika yalikwisha ainishwa kwenye ripoti ya tume ya Jaji Francis Nyalali mwaka 1991. Kwa hiyo kama kweli sisi ni wa kweli wa nafsi zetu kwamba tunataka mabadiliko na bila mabadiliko hatuwezi kushiriki uchaguzi, hatukupaswa hata siku moja kushiriki uchaguzi wowote ulioandaliwa chini ya katiba hii.
Labda
Sikuwahi kumsikia mtu yoyote, kwa mfano John Heche katangazwa mbunge chini ya katiba hii, chini ya tume hii, alafu akasema mimi siendi bungeni bwana, ubunge wangu ni batili kwa sababu katiba haikuwa halali.
Wakili Peter Madeleka, na kukumbusha, ulikuwa ni miongoni mwa walikuwa wakipaza sauti kuhusiana na masuala ya haki jinai. Tukiona mifumo kidogo ikibadilika, leo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan inampendeza na ongeza nafasi ya mbunge wa sheria, anakupatia nafasi hiyo, utachukua opportunity hiyo?
Katiba yetu inampa mamlaka rais kuteua wabunge 10. Nitakapokuwa nateuliwa na rais kwenye nafasi zake zile 10, siteuliwi kwa kuzingatia chama. Na nitakapokuwa nakwenda bungeni kama mbunge wa kuteuliwa na rais, maana yake ni kwamba mimi nitakuwa nakwenda kuzungumza maslahi ya umma kupitia bunge ambao ni muhimili. Kwa hiyo nitaupokea huo uteuzi kwa sababu ni heshima. Yaani akikaa miongoni mwa watu milioni 60 na zaidi, alafu akafikiria kama ase hapa Peter Madeleka hapa anastahili kuwa bungeni, lakini sijui kwa nini wananchi wake hawakumpa fursa hiyo. Mimi nampa. Hiyo ni heshima. Yaani kwenye milioni 60 kakaa akafikiria akakupa wewe. Utakataa hiyo heshima? Siwezi kukataa kwa sababu nikiwa mbunge siwajibiki tena kwake. Yaani kisha hapa tunakuwa mbunge, ni muhimili mwingine ule, hawezi kuniingilia wala hawezi kunifanya chochote. Wala kwenye chama chake, kwenye vikao vyake mimi sipo huko. Mimi nitakuwa kwenye chama changu na mambo yangu na watu wa kule nilikotoka, lakini kimsingi nitakuwa pia nazungumza mambo ya kitaifa zaidi. Vipi, umepata fununu nateuliwa nini? Mimi nashinda ubunge Kivule bwana.
Wakili Madeleka, ikiwa kungekuwa kuna namna ambavyo mtu unakuwa na chama chako binafsi, wewe ungetamani kufanya na viungo gani kutoka CCM?
Ni shida sio watu. Shida ni CCM kama taasisi ndio tufikisha hapa. Watu wako wengi tu, na Mwalimu alisema hivi, ili nchi iweze kupiga hatua za kimaendeleo inahitaji vitu vinne. Inahitaji watu, ardhi, siasa safi na uongozi bora. Tunao watu bila kujali namna gani, lakini hao watu unapowazungumza wakiwa ndani ya taasisi ya CCM, hilo ni tatizo. Ni tatizo kabisa. Lakini kama swala kwamba ni watu tu, wapo watu hata nje ya CCM wazuri tu, tunaweza tukashirikiana tukaipeleka hii nchi mbele katika maendeleo tunayohitaji. Lakini unapozungumza taasisi sasa kama CCM, kwa mfano pale Kivule pale, yani watu hawataki kabisa kusikia CCM. Najaribu kufikiri hivi, sijui rais ataenda kwenye kampeni kumnadi mgombea pale, yeye mwenyewe ataenda kuomba kura. Yani najaribu kufikiria itakuwaje. Lakini mimi ningewashauri ili kuepuka tu aibu wasiende.
Umetoka Chadema umeelekea ACT Wazalendo.
Ndio.
Tafsiri yake ni kwamba sasa ACT Wazalendo wanachukua njia mpya ama mwelekeo mpya wa ushawishi katika siasa za Tanzania.
ACT Wazalendo kwa sasa ndicho chama pekee cha upinzani kilichobaki Tanzania ambacho Watanzania wote wanaotaka mabadiliko wameweka matumaini kwenye chama hicho. Kwa nini nasema hivyo? Lengo la chama chochote cha siasa ni kuhakikisha kinapata ridhaa ya wananchi kupitia uchaguzi ili kiweze kushika dola, na kinafanya hivyo kupitia uchaguzi. Sasa utaona chama ambacho kilikuwa kinategemewa pengine uongozi wa Tanzania kuingia katika uchaguzi ili kiweze kushika dola, kinakataa kuingia kwenye uchaguzi kwa sababu ambazo hazina mashiko. Kwa sababu dunia nzima hakuna nchi ambayo mtawala aliondolewa madarakani kwa mtawala huyo kujitengenezea mazingira ya kuondoka madarakani. Hakuna. Chama cha ANC ambacho kilianzishwa mwaka 1912 pale Afrika ya Kusini kilipambana na utawala dhalimu wa kikaburu kwa miaka 82.
Mpaka mwaka 1994 kikaja kikafanikiwa. Lakini kilifanikiwa sio kwa kubadilisha sheria, kilipambana. Lakini hata nchini kwetu hapa hakuna mahali popote kwenye historia ya nchi yetu ambapo chama cha TANU kilipokuwa kikidai uhuru, wakoloni walibadilisha sheria ili TANU ishinde uchaguzi. Kwa hiyo Nyerere angesusia uchaguzi wa mwaka 1958 kwa mfano, angesusia ule uchaguzi. Maana yake ni kwamba tusingeweza kupata serikali inayotokana na wazalendo wa nchi yetu, na pia tusingeweza kupata katiba ambayo ndio ilipelekea nchi ipate uhuru. Kwa hiyo kumbe uzoefu huo wa kihistoria unatupa funzo moja kubwa muhimu, kwamba panapotokea changamoto, kwa sababu wananchi maskini wanyonge, nguvu yao ni moja tu, ni umoja. Wanapoungana, hata sheria kandamizi zingekuwepo nyingi kiasi gani, sheria hizo zitaondolewa na umoja wa watu wanaopambana kuziondoa. Kwa nilidhani ilikuwa ni wakati sahihi na fursa adhimu kabisa kwa Watanzania wakati huu kupitia vyama vya siasa vyote vilivyopo kuunganisha nguvu, kwa maana ya kwamba kutumia haki zao za kikatiba, kwa sababu kushiriki uchaguzi ni haki ya kisheria, ni haki ya kikatiba, bila kujali uchaguzi unagubikwa na changamoto zipi. Na utakumbuka mtangazaji, ubovu wa sheria za uchaguzi na mifumo yake yote haujaanza kuzungumzwa na Chadema mwaka huu. Watu wameanza kuzungumza kuhusu ubovu wa sheria na michakato ya kiuchaguzi kuanzia mwaka 1991 kupitia kwenye ripoti ya tume ya Jaji Francis Nyalali ambayo iliundwa na rais wa awamu ya pili imshauri ni namna gani nchi inaweza ikahama kutoka katika mfumo wa chama kimoja kuingia kwenye mfumo wa vyama vingi. Sasa utakumbuka moja kati ya mapendekezo ya ripoti ile ilikuwa ni kubadilisha katiba ya nchi, kwa sababu katiba iliyopo na ambayo imekuwepo kuanzia wakati wote ni katiba ya mwaka 77. Mwaka 77 nchi ilikuwa kwenye mfumo wa chama kimoja. Kwa hiyo Jaji Nyalali mwaka 91 anasema kwamba hatuwezi kuingia kwenye uchaguzi ulio huru na haki kama katiba ya nchi hii itaendelea kuwa hii tulionayo. Lakini kwa mshangao, licha ya kwamba mapendekezo ya Jaji Nyalali yalitupwa chini, vyama vyote unavyoviona hivi vya siasa vimeendelea kushiriki uchaguzi kuanzia mwaka 95 kwa katiba hii hii mbovu, kwa tume hii hii. Na licha ya kushiriki tu, sio kwamba walikuwa wanashiriki kama wasindikizaji, walikuwa wanatangazwa. Kuna wakati nchi ilikuwa inasimama, serikali inaanguka, waziri mkuu anajiuzulu bungeni. Kwa nini? Kutokana na mashinikizo yaliyofanywa na wabunge kutoka vyama vya upinzani ambao walikuwa wanaiwajibisha vizuri serikali. Kwa hiyo kuja kutuambia leo kwamba hatushiriki uchaguzi kwa sababu katiba ni mbovu, hatushiriki uchaguzi kwa sababu sheria za uchaguzi ni mbovu, au uchaguzi wa mwaka 2020 ulikuwa ni mbaya, ni sababu ambazo hazina mashiko kabisa, ni za mtu ambaye ametoka usingizini. Yaani mtu kalala afu kakurupuka ndio anaweza akaja na sababu kama hizo. Lakini mtu ambaye anafuatilia historia ya nchi hii, imetokea wapi, ipo wapi na anataka kuelekea wapi, kamwe hawezi kugomea kushiriki uchaguzi eti kwa sababu katiba haijabadilishwa. Na mtu huyu anayesema hayo maneno ni huyo huyo ambaye ameshiriki chaguzi zote za nchi hii.